And Musungu, KTN, Nairobi.
Even as we wait for government intervention, trust KTN to keep you updated or with nationwide coverage on the transport paralysis that is expected tomorrow as transport sector players plan to down their tools. Shifting focus to other stories making headlines, KANU chairman Gideon Moi says he will soon shed light on what exactly transpired in his talks with President William Ruto. Speaking in Eldama Ravine, where he attended a church service at African Inland Church, Gideon Moi described the issues as sensitive and weighty and promised to address them publicly at the right moment. His remarks come at a time of rising political tension in the region following public criticism of the late former President Daniel Arap Moi's legacy and attacks directed at the Moi family by a section of leaders allied to the Kenya Kwanza administration.
Kuambia kwamba hawa watu wako na hamu sana kukusikia kutoka kwako, especially after 2022 ulienda wapi? Na baada ya kuenda hiyo muda yote, iko siku tena tulikungoja sana. Tukafikiria utarudi. The last time watu wa Baringo walikuona ukiwa na rais Mheshimiwa Ruto. Na hiyo siku tukafikiria sasa basi tushafika. So ni mzuri sasa kwa sababu maswali ni mengi hawa watu wako nayo. Wanajiuliza mliongea alafu tarehe bado ama mambo yako namna gani?
Ku chang tuguk che amoche amwochi biikab Baringo ak bororietab Kalenjin. Ak tuguk che amoche amwochi ko tuguk che nyikisen, ng'alek che nyikisen. Ako nyikisen amu tien akwek, nome akwek kibinafsi ak sobet neng'wong. Ak muhimu kabisa ng'alek choto, ak melen ng'alek choto che amwoe rasmi bo kanisa kobo raini. Achenge boroindo sang'ololchi biik chok komie sonai imanda ole mi.